DJ mkali kabisa ambaye hivi sasa anatamba sana kote kwenye mitandao ya kijamii, mtaani, lakini vile vile hata maeneo mbalimbali, na amegusa sana mioyo ya watu kwa sababu ya kipaji chake ambacho amekuwa nacho cha kuweza kutengeneza beats za kibunifu kabisa za aina yake. Sasa DJ huyu ni DJ Misso Misondo ambaye hivi sasa anasumbua sana kwelikweli kwa sababu amepata fan base kubwa sana, mastaa wakubwa wamekuwa wakimkimbilia, lakini vile vile wengine pia wamekuwa wakiomba naye ngoma. Tumeona kama Rayvanny tayari amekwisha toa naye nyimbo ambayo inaitwa Kitu Kizito, audio na video tayari imekwisha toka. Tumeona mule ndani kuna vitu vingi ambavyo vimetokea, lakini vile vile wengine wanazidi kumwomba kolabo DJ huyu Misso Misondo waweze kufanya naye kitu, kwa sababu katika moja ya kitu ambacho wamewashangaza watu wengi ni kuweza kutumia zile ngoma za wasanii na kuzigeuza kuwa mziki wa singeli, kutengeneza ladha mbalimbali. Sasa DJ huyu bwana ameweza kumshukuru Majizzo kwa kiasi kikubwa sana baada ya moja ya interview ambayo ameifanya na waandishi wa habari kupitia kazi zake ambazo amekuwa akizifanya. Sasa Misso bwana amefunguka kwa kusema kwamba alishangaa sana na hakutarajia kuona kwamba Majizzo siku moja angeweza kumfuata kutoka Dar kupita Lindi hadi Mtwara kwenda kumchukua DJ huyu na kuamini kipaji chake na uwezo wake, na moja kwa moja yeye alitarajia kwamba labda huenda akamsupport tu kwa mambo mengine, lakini mwisho wa siku imegeuka kuwa biashara ya haraka sana na kuanza kutengeneza pesa, kwa sababu hivi sasa DJ Misso Misondo tayari amekwisha pewa kipindi ambacho kinaitwa Ladha za DJ Misso Misondo kila Jumanne, ambapo kipindi hiko bwana kina lisali moja kuanzia saa 8 mpaka saa 9. Sasa Misso bwana ameweza kuyastaajabu sana kwa sababu wamekwisha ingia kwenye biashara na Majizzo mapema sana, na yeye mwenyewe amesema kwamba hiki ni kitu kikubwa sana kwa yeye, kwa sababu anamshukuru sana Majizzo, anamshukuru mno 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 kwa sababu ya upendo wake na kuweza kumfungulia dunia DJ huyu Misso Misondo. Labda huenda hakuwahi kutarajia hata siku moja, labda huenda atapata shavu kubwa sana kwa haraka, kama ambavyo watu wengine wamekuwa wakiamini kwamba kutoka sio kazi rahisi, inahitaji uvumilivu wa muda mrefu, lakini imekuwa tofauti kidogo kwa DJ Misso Misondo kwa sababu kwa kipindi kifupi tu toka amefahamika amepata shavu, tayari yupo kwenye kipindi na amekuja na wazee wake wa makoti ambao ni madansa wake, wamekuwa wakiinogesha hapa na pale ladha za kucheza, lakini vile vile kuonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo kipindi kinakwenda kuendeshwa vizuri kabisa. Hivyo DJ huyu bwana ametoa shukrani zake za pekee kabisa kwa Majizzo, lakini kwa watu wote ambao wameendelea kumsapoti, na ameweza kuyashuhudia haya live kabisa akizungumza na waandishi wa habari katika moja ya interview ambayo ameifanya baada ya kutoka kwenye kipindi chake siku ya Jumanne. DJ huyu bwana tayari ana albamu yake ya ngoma 10, na katika albamu hiyo bwana kuna vitu vingi ambavyo amefanya humu ndani, lakini kuachana na hivyo Rayvanny tayari amekwisha fanya naye ngoma na kuweza kumwomba naye collab inaitwa Kitu Kizito, na video ambayo ameifanya ni video kusema kweli imefanyika pale pale pande za Lindi na Mtwara, na ni video kubwa na inazidi kukimbiza sana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Inaonyesha ni kwa jinsi gani watu wamevutiwa na ubunifu huu ambao amekuja nao DJ huyu Misso Misondo. Lakini mtazamaji, kwa taarifa nyingine nyingi zaidi ambazo unatakiwa uzipate, basi ZTV ndio mahala pekee na safi kabisa pa kuweza kupata taarifa zetu mbalimbali. Basi cha muhimu kabisa ni kuombe ili kuwa karibu na familia yetu pendwa kabisa ya ZTV hapa hapa kila siku. Basi ni kuombe mtazamaji usiache kusubscribe, lakini vile vile kugusa alama ya kengele ambapo itakufanya wewe kuweza kupata taarifa zetu kwa haraka zaidi. Vile vile kulike video zetu, kucomment na kushare itakufanya basi uwe karibu na familia yetu pendwa ya ZTV. Nikushukuru kwa kuendelea kuchagua ZTV mtazamaji, na hii ni ZTV.